Not a single inch of Kenyan territory shall be ceded to any other jurisdiction. Kenya will remain one and one. Hiyo marehemu Ronald Ngala alisema namna hiyo, na maneno akaunga mkono na Jaramogi, akaunga mkono na Tom Mboya, akaunga mkono na Mzee Jomo Kenyatta, akaunga mkono na wale ambao walikuwa kule yote ya Masinde Muliro na wote wakaunga mkono. Ndio sababu pwani ikabaki yote as one unit, part of one united Kenya. Sasa tunasema hapa ya kwamba Kenya ni moja na Kenya moja na Kenya mpaka ibaki imeungana pamoja ni ya Wakenya wote. Hakuna Mkenya mdogo na Mkenya mkubwa. Hakuna Mkenya yako na share mingi kushinda mwingine. Mna yule mwingine anaitwa sijui naibu na nani, sijui Bwana Gachietha, anasema ati Kenya ni kampuni. Hakuna wengine ambaye wana hisa mingi zaidi, wengine wana hisa kidogo. Ati yeye kazi yake pale Ikulu ni kukaa pale, akiona kama wewe huna hisa na huko hapa mbele, anakwambia wewe rudi nyuma. Anatoa mtu ambaye ako na shares mingi huko nyuma, analeta hapa mbele. Si hiyo ni ubaguzi? Hiyo ni ubaguzi. Ndio mnaona mambo ya ukabila kwa ajira ya kazi. Ajira ya kazi kuna ubaguzi kubwa kabisa. Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya. Lakini sasa ile yeye anaajiri watu hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake ndio inatoa ushuru hapa Kenya hii. We are all stakeholders in one united Kenya. And therefore we cannot tolerate discrimination of people of Kenya on the basis of ethnicity. Kila Mkenya ana haki katika taifa hii. Kama wewe unataka kuleta ukabila hapa, tutakutoa pale, tutakuweka, rudisha wewe nyumbani. Toka hapo. Maana wewe ni mwizi. Sio? Si mko tayari wana Kenya? Si mko tayari? Au mnauoga? Mnauoga? Sisi kama wanaazimio tumesema kila kitu tunataka kufanya italingana na sheria. Itakuwa kwa mujibu ya sheria ya Kenya. Hatutakiuka sheria. Yale yote tunasema iko katika katiba letu. Fungu la kwanza inasema ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. The sovereignty in the Republic of Kenya rests with the people of Kenya. Na wananchi wanaweza kutumia hiyo direct moja kwa moja au kupitia kwa watu ambao wamechagua kwa bunge au kwa county assembly. Naelewana vizuri? Sasa kwa sababu wabunge wanapigwa mnada, wananunuliwa, wanapeleka kule Ikulu, wanasema wanakwenda kutafuta maendeleo. Sasa ni sababu hiyo nguvu tunarudisha kwa wananchi. Mnakubaliana? Mnakubali? Mnakubali? Sababu hiyo, unajua kutumia ujumbe vibaya, Ruto amebadilisha sheria. Sheria ya kuteua wanachama